Hebu tulia wewe. Kila siku unaning'inia. Tulia. Tulia basi. Nimemkosa. Lakini haiwezekani mimi nimkose. Lazima nitampata. Atanijua kama mimi ni angalio halisi. Sijui ahame kwenye nyumba yangu. Nini wewe? Mbona unastuka? Eti nimekuuzi au?
Hapana mjomba.
Alafu mimi hilo neno la mjomba huwa mara nyingi silitaki. Kuna majina mengi ya kuniita. Unanielewa Jema? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama utanifurahisha na nitachokuambia utanisikiliza, basi nitakujengea kijumba kizuri kama cha vyumba viwili hivi, ili mimi nipate starehe tu. Sawa Jema? Si unanisikia? Usiishi hapa kila siku. Mimi napenda nakuja, kama nakuja na kukumbatia, sogea. Eti. Bado tu chakula.
Ndio napika.
Sawa. Marahaba.
Wifi,
Ndio.
kuna nini kinaendelea?
Amna. Unajua mjomba njaa ikimuuma anakuwa gatuli. Alikuwa anaulizia chakula.
Sawa kama kweli.
Usijali, naisha sasa hivi.
Wifi, njaa inauma.
Usijali, mimi tena nikikaa jikoni hapa lazima nikuandalie kwa sababu najua chuoni huko mnakaga miguu juu mnapikiwa. Kwa hiyo na mimi lazima nikufanyie mambo.
Kweli? Sijawahi na imani.
Usijali. Sasa hivi nitakuita.
Sawa, mimi nikusubiri.
Haya, poa.
Jema. Jema. Jema.
Mjomba.
Samahani, upo na nani hapo?
Niko mwenyewe mjomba.
Naomba msaidie sabuni hapo nimesahau.
Sabuni ni ndani mjomba.
Angalia nimeweka juu hapo.
Sasa mjomba, sabuni nakuletaje huko chooni?
Nimetoa mkono hivi. Haina shida. Nisikilize Jema basi. Wewe unataka kitu gani kizuri? Chochote kwanza. Jema, hebu nisikilize mimi mjomba wako.
Mjomba anapiga kelele.
Kelele za nini mkubwa mzima wewe? Unaogopa kutekeleza. Nisikilize basi. Kwani unataka kitu gani kizuri Jema? Unakuwa mchoyo tu. Mchoyo wa nini wewe?
Mume wangu nini tena?
Mtoto hana adabu hata kidogo. Anakuja kunichungulia mimi chooni.
Jema, vipi?
Inawezekana huyu hakufundwa na hajui mkole. Hana adabu kabisa. Nimekwambia familia kama hii haifai kukaa naye hapa. Anakuja anajidai kuniongopea kuniletea sabuni, kumbe ananichungulia.
Jema, unafanya nini mwanangu?
Ongea ukweli. Hukunichungulia. Nakuuliza hukunichungulia? Wewe una adabu. Hukufundwa? Sio amepata amemuolea wapi mwanamke kama huyu? Yaani hawakufundwa kabisa umeniletea. Unashangaa nini? Na kama hujafundwa una pole.
Jema, ndio umefikia huko mwanangu? Unataka kulala na mjomba wako eh?
Kidogo.
Jema,
Naam.
Kwa tatizo gani tena?
Hana adabu na hata kidogo. Ametoka na huko, mimi nipo chooni. Huko chooni. Anakuja ananyata ananichungulia. Ananichungulia mimi mkeo.
Mke wangu, hii tabia imeanza lini?
Mume wangu sijui chochote.
Hujui chochote vipi? Mwambie kweli nimemchungulia mjomba.
Jema, nini unafanya mwanangu?
Sasa nikwambie mke wangu, watafute nyumba ya kukaa. Sio nyumbani kwangu mimi.
Mke wangu, hii imeanza lini?
Na kuanzia sasa hivi Jema, sina radhi na wewe Jema, ondokeni nyumbani kwangu, ondokeni nyumbani kwangu,
Shangazi, naomba kusamehe. Nitakaa na mke wangu nitaongea naye.
Kuongea naye nini? Kuongea naye kitu gani mjomba?
Mjomba, mjomba.
Anakuja kunizalilisha, umeniletea mgeni usiokuwa na adabu. Inawezekana hata kufungwa kwao. Haujui mkole.
Hapana mjomba.
Hapana nini?
ondokeni nyumbani kwangu,
Itakuwa ni bahati mbaya tu, mke wangu mimi namjua.
Anakuja kunichungulia na ndio bahati mbaya.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe mimi basi mjomba.
Ondoka.
ondokeni, ondokeni nyumbani kwangu.
Toka leo.
Jema,
Mungu wangu nishike mkono, Mungu wangu nishike
babu zenu utatoka kutoka.
Mama, ndio kawaida ya vijana.
mkono, niokoe magumu nayopitia, niokoe ihali ya dunia.
Nakupenda mke wangu. Sawa. Usinizalilishe. Sina kipenzi zaidi yako. Kuna vitu vingine vinafaa vizungumzike. Sijui unanielewa? Twende chumbani kwetu.
Ewe Baba Mungu wangu nishike mkono, Mungu wangu nishike mkono, niokoe magumu nayopitia, niokoe ihali ya dunia.
Chumbani kwetu. Aya, ingisha.
Ewe Baba Mungu wangu nishike mkono, Mungu wangu nishike mkono, niokoe magumu nayopitia, niokoe ihali ya dunia. Ewe Baba Mungu wangu nishike mkono, Mungu wangu nishike mkono, Magumu nayopitia, uniokoe ihali ya dunia. Ewe Baba.
Wae, yani hamna siku jao kama leo mwanangu, sijawahi kuona. Yaani mimi sikaagi muda kama huu mwanangu, sijapigiwa simu kwenda kufanya mishe. Sasa leo naona yani mambo mengi, mambo mazongo kibao yani rafiki yangu.
Sasa mwanangu, usilalamike. Unajua nini? Riziki mantashau. Kama ipo ipo tu. Wewe kama tunasikilizia tunasikilizia, ikifika mishale mambo akitiki fresh. Mbona bado mapema tu?
Lakini siku ya leo imezidi mwanangu. Yaani mimi sikaagi mpaka sasa hivi sijui saa ngapi mwanangu. Alafu yani sijapigiwa simu kwenda kwenye mishe.
Wewe mwanangu, wewe sikilizia. Mbona bado muda upo?
Kwa leo ubao kinoma yani huwezi amini.
Habari zenu jamani?
Salama brother. Karibu bwana.
Asante. Da. Jamani, samahani, naomba kuuliza. Naomba kumuulizia Lamu.
Salamu.
Mimi mwanangu sijamuona.
Lamu nadhani atakuwepo. Yupo pale, hebu tembea hivi hapo kuna kama hardware mbele mbele hapo. Alafu utaweza unakuta kijiwe hapo.
Bwana, asante sana. Asanteni.
Haya sasa.
Alhamdulillah. Da, Lamu. Fadhali nilipokuona ndugu yangu.
Vipi Milo? Niambie mwanangu.
Mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa. Bwana ndugu yangu, nimetoka kijiweni kwako sasa hivi hapo.
Karibu, kwa sababu tena hapo mwanangu umefanya lamana kunio, kwa sababu hapo nilikoshachukua mzigo.
Ndio.
Nataka zangu nitoke hapa.
Yaani hapa nilipo hata chizi ana fadhali kichwani kwangu.
Kwa nini mbona unaongea hivyo sikuelewi?
Nimefukuzwa mwanangu, nimefukuzwa.
Umefukuzwa? Kivipi yani?
Story ndefu sana. Ila mimi nachoomba sasa hivi, hebu naomba unisaidie nipate msaada mimi ni still familia yangu niache. Alafu hii story nitakupa mwanzo hadi mwisho utaifahamu. Pia naomba msaada wako kwanza. Nipate sehemu ya kujihifadhi mimi na familia yangu.
Halo, pole sana ndugu yangu.
Asante, nashukuru.
Ila kitu kimoja basi.
Ndio.
Acha mimi nipeleke huo mzigo, alafu nadhani baadaye wewe njoo basi, njoo hapa hapa kijiweni. Tutachukuana tutaenda home.
Ndugu yangu, nashukuru sana ndugu yangu.
Basi fresh.
Asante sana. Basi ngoja nikachukue maji nao.
Poa poa.
Poa, hamna noma ndugu yangu.
Fresh.
Asante bwana.
Sasa kuna mtu hapa alikuja kukuulizia, unaona?
Yukoje huyo?
Ni mtu fulani tu hivi kidogo na kimwili mwili, ana vindevu, tulimuelekeza kuwa upo pale. Sasa sijajua umeonana naye ama vipi.
Huyo ni mwanae jamaa yangu huyo.
Vipi kwani? Alikuwa na shida gani?
Jamaa bwana alikuwa na shida. Umeona? Sasa na mimi ukiangalia ni ndugu yangu, Kaona sina budi kumsaidia. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kumpa hifadhi nyumbani, alikuwa anahitaji hifadhi, kwa nimeenda kumpa hifadhi nyumbani kutokana na matatizo yake nyumbani na familia yake.
Kwa mimi na mtaani, kwa sasa hivi nyumbani kwako.
Ya, kwani kuna tatizo mimi kumsaidia mtu?
Tuangalie mwanangu, mishemishe mambo yapo mengi mjini hapa. Mambo mengi mwanangu, sije kawa mtu anakuja tu hapa na kuigizia igizia, kumbe na lake jambo akakuharibia bure.
Usimwangalie mtu kinje, hujui ndani ukoje. Unaweza ukaona kinje ana sura nzuri nini, maneno mazuri, lakini hujui sasa hivi mjini hapa watu watafuta pesa. Unaweza kaja kukwambia na shida nini, kumbe na mambo yake. Ila kama umeamua sawa.
Kwa ndugu zangu, mimi hiyo ni wanangu, sio bwana. Mimi nimewaelewa. Ila tu niwaambie kitu kimoja. Unapoamua kumsaidia mtu, msaidie kwa one moyo, sawa bwana. Hayo mambo mengine Mungu mwenyewe ndo anayejua, sawa bwana. Kwa hiyo masuala kama hayo, kama umetokea kumsaidia mtu, msaidie tu.
Ni sawa. Upo sahihi kumsaidia bwana. Ila tu tunalizungumzia tuwe makini zaidi. Tunajua hapa mjini tena.
Haina mbaya, tuachane nayo. Vipi lakini harakati?
Harakati ndio hizo. Hizi ni kweli zimekuwa ngumu yani hatari.
Ndio hivyo, mimi sasa nishapiga kipanga changu kimoja fresh tu.
Wewe si mzee wa connection wewe, tayari ushaunganishwa.
Watu na force.
Mwanangu hapo. Hapo unajua gari upo leo. Gari tu.
Atatuongea mwanetu.
Nani? Mimi mwenyewe ndo la kwanza hilo moja.
Bwana wewe umesema umepiga mshio huko babu.
Vipi baba?
Mwanangu.
Ndio mke wangu.
Mimi mpaka unanitia wasiwasi mwanzo.
Kwa nini?
Maki nimesimama pale muda mrefu sana na kuona tu muda wote umejinamia tu.
Hamna mke wangu, mimi niko sawa tu.
Mimi niseme kitu kimoja mume wangu. Nisamee mimi kwa sababu mimi ndo nimekuwa chanzo cha yote haya.
Hapana. Unaposema hivyo unamaanisha nini? Kwa sababu matatizo kaumbiwa kila binadamu, sawa, kila kiumbe. Watu wote wanaopitia changamoto useme zimesababishwa. Kwa hiyo chukulia ni moja tu ya maisha, na mimi mke wangu nakuamini, yaani huwezi kutenda kitendo kama kile. Sawa? Na hii changamoto tunapitia ni za maisha tu, na uhakika ipo siku zitakwisha, tutaishi kama maisha wanavyoishi watu wengine. Kwa hiyo ndio hofu mke wangu.
Basi sawa. Nashukuru kwa hilo. Sawa. Mimi ngoja niende gengeni, ila nikitoka gengeni nitapitia bustanini. Sasa nichume mchicha au matembele.
Wewe chochote kinaona kinastahili, naweza tukala tu kwa leo. Wewe nakula.
Basi sawa, mimi nikuache.
Haya poa.
Mwanangu huku ndo tunaishi sasa hivi. Kule kwa babu tumetoka. Kwa sasa hivi mama, makazi mapya. Huku utakuwa ukitoka shule Unakuja huku.
Nakuja huko.
Jitahidi tu kuvumilia mwanangu kutembea kwa mguu. Haya, maana kidogo pana hatua. Baba anakusubiri kwa hamu huyo. Mrembo kama wewe nywele zinanuka jasho.
Sana eh?
Kumbe ulikuwa uzione au?
Shoga yangu, na salamu zako. Tena na bahati shoga yangu, si kwa ajili ya ile shepu lako. Unakumbuka yule kaka alipita hapa tulikuwa tunasukana?
Mkaka yupo huyo?
Bwana na wewe. Kuna mpaka hapa kuna siku alipita tunasukana, unamsuka huyu akapita. Mzuri mzuri hivi.
Ah. Namkumbuka.
Na salamu zako sasa ameniambiaje? Anakupenda. Tena yupo tayari kugharamia chochote kwa ajili yako. Sasa mbona niangalia unijibu?
Lazima nikuangalie Swaidu. Kwani na maana wewe hujui kama mimi ni mke wa mtu? Hmm? Mimi ni mke wa mtu. Kifurugobe hicho sijui kitu gani sijui kinyang'ata gani ambacho mnakitanyia, lakini ndo mume wangu yule ndo kafanya mpaka sasa hivi mimi nipo hapa.
Kwa ndoa gani uliokuwa nayo wewe? Unakaa hapo unatambia eti mnajua mimi ni mke wa mtu. Mke wa mtu wewe? Hata pete siioni hapo kwenye hicho kidole chako. Hata kitambulisho kuwa hata usoni kwa wewe ni mke wa mtu huna.
Eti pete. Ina maana wake za watu wote waliokoko mtaani wanachata mgongoni. Wana nembo usoni. Eh? Kama ndoa ingekuwa ni makalio kila mtu angekuwa nayo. Sidhani hata kama na nyie mngekuwa hapa hamna wame. Umeelewa eh? Wenyewe mngekuwa mshaolewa.